Kwanza msaada bakubwa batusaidie kumsaada, wala kama batakimbiza M23 turudie basi kwetu. Juu tunaona tunateseka za zamani. Na baishindwe, batusaidie kumsaada, tunaomba amani kuwe mwinji. Tangia tunamaliza mwaka mzima hapa tuyapataka na bashi. Mkimbizi sana kimbia kapate bashi. Unaishi kushida, unaenda mpori kuvunja wanakubaka na japo kwa mtate, sasa tutaishi aye. Ulishawa mtate wa miaka 50 60 mbaki mpori. Iko na nguvu ya kwenda vunja basi. Mwambie bakubwa watusaidie sisi batate. Tulishateseka, tulishateseka. Batupe amani turudie kwetu kumashamba.
Jina.
Wakimbizi katika kambi mbalimbali pembezoni mwa mji wa Goma, Kivu Kaskazini, waomba serikali kuwarudisha nyumbani kwao kwa haraka, kwani wamechoka sasa na hali ya ukimbizi na kushuhudia maisha magumu kambini baada ya kukimbia makazi yao.
Tu maana utapata leo mupokero, kesho vita ikuwe, kesho tena huku fulani na
Kuchapiga chakula.
Unapiga chakula?
Maragi.
Maisha iko hapa namna gani?
Maisha iendeke mzuri. Hatuna maisha kabisa. Huko naona gizi vitu viko vinaharibika. Vivera vinabomoka, miti inaangukia kubatu. Basi tulishakosa kama twende wapi. Na kwetu ba M23 bangali kwetu. Kwetu Rutoboko njo kwenye biko ba M23. Mu manyumba zetu tena njo kwa banaikala. Sasa sisi tutakuwa na maisha gani? Kivera kinabomoka, mti inaniangukia yako, debleka na kuya seme mie nyumba ikuniangukia yako. Mwale magharibi nimejenga hapa. Na watu wote walipita niko najenga. Sasa maisha tutaifanya namna gani? Watoto bila wakimbiza. Mimi naenda kwa mtoto wangu ananipatia blanketi yenye mimi najifunika njoo ile. Vitu vyote vilishalowana. Sasa sasa maisha unasema maisha iko bien.
Sasa unaonaje mama mwenzako amekufa?
Tunahuzunika juu mama mwenzetu amekufa na ile muti. Tunahuzunika sana. Juu kuona mwenzetu anakufa na alikuwa anapita hapa anatusalimia na acha watoto, banaacha mayatima, wale watoto watachungiwa na nani sasa? Mwa hii vita. Tunahuzunika sana kwa yule mama alikuwa anapita hapa ananisalimia saa yote.
tena ile mvula njoo ijaribu hii mara basi tutakufa.
Unapoona mvula inakuja hivi, unajisikiaje?
Maike mimi naogopa sana tena vraiment sana juu jana ilianza tu hivi, tukaanza na baridi mupepeo, kila mtu akajua tu ni ya kawaida. Apres pale tukaona manyumba zinaanza peperuka, watu wanaanza lalamika, unaikala mwako nyumba inaenda yulu mwangani, unabakia tu inje na familia.
Unajisikiaje katika hii maisha ya ukimbizi?
Ewane vraiment maike mimi nakwazikaka kwanza sana tena sana kuona kwetu tulikuwa bien, tulikuwa tunalimaka, tulikuwa hatuwezi vala hivi gisi mimi navala melo hii vraiment maike tuko sa vile mayatima ajapo tuko na wazazi.
Mungeomba nini?
Mie selo mie niko fie, mimi naenda kavunja banatubakia kule au banatunyanyasa. Mimi napenda tu kuhali za juu batusaidie, baturudishe kwetu, batupigania ko vraiment. Hapa juzi rafiki yangu alienda tu shota kulake bakamubaka, ile yote ni kukosa amani. Mtusemee kule, mukatusaidie, batulete amani, ile tu njo yangu.
Hii ni baada ya watu wawili kufariki dunia na wengine zaidi ya 20 kujeruhiwa wakati wa mvua kali iliyoshuhudia katika kambi ya wakimbizi ya Bulengo, kama anavyoshuhudia mama huyu ambaye jirani yake alikufa baada ya kuangukiwa muti.
Maria mja wa Yesu.
Ndio, tunasikia kama mumepata shida. Ni shida gani mlipata?
Shida mkazana yangu alikuwa anajikinga mbura, niko munyumba juu ya makao mabaya sana, mwiti kakuika muua akakufa kabisa juu ya mateso ya kuteseka hapa Mukongo, manake tunateseka sana.
Alikuwa naikala wapi?
Alikuwa naikara pale kunyumba hapa kunyumba munyumba na naikara kimuti kikakuya kikamhangukia, njoo hivi muti hapa njoo hivi mko mnaviona vimuti jinsi vilimhangusha akakufa. Sasa mateso ya mubai inatutesa sana kuona kabisa Kagame na kamata inji yote mzima. Mnaona tangia tulianzia kukufa, tunakufisha watoto, tunakufisha wabwana, hatuna mtu wa kutusaidia, hatuna mtu wa kutujengea. Tunakufia hapa muburende sie wote, manake uweze ona. Bamuzee wanatangatanga, babiana wanatangatanga, wanamke wanabakia ni mayatima juu ya mtu mumoya. Mnajua ginzi Kagame alianzaga kuua watu, mnajua. Mpaka leo angana anaendelea kuua, ni mnamwachilia na mko watu wakubwa sana. Ile inatuumiza sana.
Unaona?
Ungesema nini kuhusu M23 inasema inawapigania nyinyi?
M23 ikale chini tukue kama tuko Wakongomani. Hakuna president mwenye anaweza kamata inji mbili, ni mnamwachilia na mko wakubwa na mnaona gizi iko na tesa watu.
Hii vita imewagusaje ninyi wanawake na watoto?
Hii vita tuko tunakula kushida, hatuna kitu cha kulala hako, hatuna kitu cha kujifunika. Tunaenda tunalala kumajiwa, nyoka zinatumaliza hapa mayamu mayani. Nyoka zilishamaliza wanaume na watoto, makichwa zilishakufa, watu wako wanakufa juu ya manyoka za mpori. Hamuwezi ona gizi tuko tunalia, mtu iko nalala nazania bukakucha muda kucha. Maana yake tunateseka sana. Mwambie Kagame ametumaliza kwa watu wa mingi sana. Vita ya Kagame mnajua kwenye alianziaga na kwenye afikia, mara hiyo ni mateso ya mubaya. Maana yake leo tuko tunakufa kila siku kwa kawaida. Anaenda natangulia barabara munjia, mtu yuko anapita, wasoda wake wanakamata gari wanairunguza, watu bagaji wanakufia amo. Tunakosa na njia ya kwenda kutafuta chakula, wanatutegea munjia, tunakosa fasi ya kuendea. Maana yake hauwezi ona mtu anaramuka asubuhi anaenda kutafuta chakula kushamba, anabakia munjia wanamuua. Tunateseka sana hii, maana yake njoo ya mwisho. Maana yake leta yenye najua, maana yake malalamiko yetu inaona na gizi hali yenye tuko hao. Na mtuone kwenye tunasimama hapa. Maana yake ni machozi, hakuna kitu kingine.
Ilipitika, tuliona mvula tulikuya na maungu ya baridi ya mingi sana. Kila mtu akakimbilia mnyumba yake juu tunayo tu ni nyumba ya kawaida tunaishi ndani. Lakini wakati tuliona mpepo inapita, mvula ikanyesha sana, tukaona manyumba zinaanza peperuka, miti zikaanza anguka. Kila mtu kwa nyumba yake, accident zikatukutana, tukaona mti naangukia kwa jirani, ikaua mama moya mjirani hapa pembeni yetu. Na mtoto anavunjika, iko blessé kwa hospitali.
Na hii nini imefanya hivi hii manyumba?
Ni mamiti, ni miti ndio ilianguka, ilitoka yulu iko naangukia kwa manyumba. Maana sisi wote tulikuwa manyumba, tunakimbia tu nje, tunakutana maana na nyumba na mvula vyote vinatushinda nguvu.
Sasa hali ya maisha ikoje hapa?
Maisha iko mbaya sana na watu walikuwa washapokea nabo machakula sababu zishapokea zishalwania manyumba. Maana tuko nje, vitu vyote viko nje, watoto wako nje, tulala nje tu na mvula ishatulwanishia nje.
Sawa. Kwako ni wapi?
Kwangu njo pale tulishaibrikolea, lakini tulikuwa pale nje.
Wapi?
Njoo hapa. Wakati nyumba ilianguka, Wakati nyumba ilianguka tukakimbilia nje.
Unasema?
Tukakosa kama tumeona pepo, kama ni hewa, kama ni vinini.
Mie nilikosa kwa kupita.
Tukakosa kama tumeona vitu gani vikikosa mapepo, baridi ya mingi sana na giza ikitupata. Ndio vile tukakimbilia nje, tukaona mwetu tusikufie manyumba zinaweza tuangukia, tukakosa kani jaribu gani imetupata.
Hii kipepeo ilitokea wapi?
Nitokelea huku.
Ilitokea hii ngambo ya huku.
Kuna watu waliumia?
Mimi nilivunjika mkono, mimi nilikuwa mnyumba.
Unasema?
Nilikuwa mnyumba ikosa kwa kutokelea kusema nifike nje, mashevra sikuwa zinaanguka hapo mnyumba. Ndio nienda pita hapa nikatobolea hapa. Nikajipiga hapa chini kulijio, mimi nikasikia mkono ishavunjika.
Mnaweza omba nini?
Msaada.
Tunaomba usaidizi.
Ha?
Tunaomba msaada
Usaidizi, msaada.
Msaada nini?
ya chakula, tunateseka, tunakosa mabashe.
Kufuatia hali hiyo, gavana wa Kivu Kaskazini kwa muda Meja Jenerali Peter Cirimwami ameandamana hadi kambini na kamati ya usalama.
C'est la ITT ici.
Anakuya mpardon mzee anakuya.
Mais à présent, ils ont quatre enfants. Les deux autres, on ne sait pas là où ils sont partis après ces drames. Donc, on a retrouvé d'abord les deux enfants. Ah, ule ashapatikana? Donc,
Wengine haiko kwa hospitali, hayapatikana maanake sie.
hayapatikana.
Yeye angali kwa hospitali walienda mu maseku jambe droite ipata huko.
Je ne sais pas, on va avec CNR et le président.
Ça n'a pas été connu. Malheureusement, nous avons rencontré la femme morte et puis le bébé aussi était blessé tellement. C'est pour cela que la mère est à mort, à la mort, et puis le bébé aussi, il est hospitalisé. Quelques Il y a eu aussi un autre blessé gravement qui est ici,
Mon général, on a eu au total 22 blessés, dont 9 blessés graves. 6 sont à l'hôpital provincial et 3 à l'hôpital de Keshero. Et les 13, on vient de les amener tous à l'hôpital provincial. Il y a eu 2 décès aussi, donc un enfant et une dame. On vient d'amener leur corps à notre morgue de l'hôpital provincial.
Oui, c'est ce que disait la représentante de la Fondation Fonarev. Elle prend en charge l'enterrement et les blessés. De notre côté, on a donné 10 000 $. C'est pour voir comment assister toutes les victimes. Mais aussi, il y a des bâches qui sont là qu'on va donner pour qu'ils préparent rapidement leurs abris en attendant qu'on voit d'autres interventions.
Merci, Excellence.
Maintenant, il faut être responsable. Quand un don arrive, il faut que ça arrive aux gens qui sont destinés à. On ne sera pas tout le temps derrière vous pour essayer de distribuer les peu que vous recevez.
C'est Dieu qui a pourvu. C'est Dieu qui a.
Ok, merci beaucoup. Pole sana. Batakupatia kitu kidogo na ile ingine tutaangalia gisi ya kufanya. Pole sana.
Président, urgemment peut-être on va construire pour lui kale ka abri, tunamuzia matelas na chakula tauza.
Na baba uzie chakula. Naona huyu mama naye hapa.
Ndio, président.
Machakula yote iliharibika na nini, baangalie kisi
Ndio. Na kuko mama mwa kilema qui vit seule aussi na nyumba yake yote iko chini kwa.
batabiangalia nani batatupatia situation.
Ndio.
Sasa.
Najua mupepeo ilikuwa kali, miti ilianguka, tumepoteza watu, wengine wako wablessés, wako mu mahôpital, na wengine walipoteza maabris, ile manyata munakaa ndani, na ile yote ni magumu inaongezeka juu ya ingine. Najua hatutakuwa na solution miracle, lakini ile ambayo tutakuwa nayo tutaitoa hapa kusudi isaidie kidogo. Gouvernement provincial yenye naongoza pamoja na comité provincial ya sécurité tulichanga kwa haraka 10,000 dollars.
Watawaingilia wazalendo. Wazalendo
Pesa hii
Tushangilie, shangilia, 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 shangilia.
Pesa hii inahusu zaidi wa victime. Tunasikilizana?
Tufate, tufate.
Pesa inahusu zaidi wa victime. Munajua kama wakati ya magumu ndio mtu anajua rafiki. Na kama musaada inakuwa kwa ndugu mwenye alipashwa pata ajali wala alipata ajali, isikwe manunguniko kumwenye hapati zaidi kama hakupata ajali. Tutashughulikia kwanza wenyewe walipata ajali. Ya pili ni neno ya kutoka kwa Fonarev, nasema watakamata en charge wa blessés. Tunasikilizana? Labda waambie wenyewe.
Amjambo wa ndugu wapenzi, siwasikie jambo. Sisi tunakuja hapa kulingana na papa gouverneur wa jimbo yetu ya Kivu Kaskazini. Tunakuja hapa kwa jina la baba wetu wa taifa, rais wetu Felix Tshisekedi, ambaye alicréer ile wanaita fond ya réparation ya ba victime, ni kusema kuwarudishia tena haki zenu, kuwarudishia dignité yenu mahali mnapatikana. Na hapa tunaanza kutafutisha tupate programme yenye itawasaidia kwa saa hizi mbele, mrudie kwenu mbele. Liwali wetu wa jimbo pamoja na wa autorité wetu katika Kongo yote waweze kutusaidia ili mrudie kwenu kwa usalama. Ndio tulikuya hapa.
Sasa shie tulikuja tulikuwa mission tukiangalia namna gani mnaishi, namna gani vitu viko napitikana, ili tuweze kuwasaidia kama inayofaa. Na ndio kwa maana tuko hapa na gisi vile papa gouverneur anasema tutakuja kuwasoutenir. Mu quelque temps mutaona tunafika tena kama vile tulikuwa katika kampi ya Kanyaruchinya, tulijengea watu manyumba wale waliopoteza manyumba katika msiba iliyowapata. Pia tulipana madon zengine, mabâches, mabidon, macouverture, vyote tuliwapatia ili waweze kujiensortir, na machakula pia tulipana kupitia fondation ya mama wetu Mama Denise Nyakeru. Na ndio kwa maana tunakuja tena leo kama vile liwali alisema kuwaletea hiyo ujumbe wa huruma, wa pole na wa mapendo tena kwetu sisi wote. Tutakamata en charge wale wa blessés wote wenye walipata hiyo msiba, na tutaendelea kushiriki pamoja ili tuweze kupata solution kwa mashida zenu zote. Asante.
Wakisindikizwa na ujumbe kutoka taasisi ya usaidizi ya Denise Nyakeru. Hadi sasa wakimbizi wote wameomba usalama kuliko kubaki katika kambi ambako wapitia hali duni ya maisha. Nadege Mulemba, MTV.